Edward Nyika alikuwa kijana mwenzangu wakati huo. He, he. Alafu Cosmas akaenda akaleta msichana kutoka huko akamleta hapa, anaitwa Rebecca. Hey. Wow, kulikuwa na Elpina mke wa Julius. Hey, piga makofi. Wow, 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 wow. Haya, haya, haya. Alafu kuna namwita Baba Kimwacha. Sawa eh? Hawa ndio wamekuwa wakereketwa, yani kila kitu, as you see the structure standing, these people have been making the structure stand. Sawa eh? Baba anaona maono, watu wanatoa, hawa wanasimamisha. Jina la Bwana lipewe sifa. Piga makofi kwa ajili ya hao. Amen, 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 amen. Tulikuwa na mkono kule nyuma, umeenda wapi? Aha, anaitwa Mama Kedorin, sawa eh? In fact, yuko wapi kijana wetu? Aha, ndiye huyo hapa. Wakati akifanya hapa, huyu kijana alikuwa mgongoni. Sasa ndiye huyu sasa aliyekuwa akibeba mgongoni. Bwana Yesu apewe sifa. Let us appreciate the Lord. So that is how far the Lord has brought us. Jina la Bwana lipewe sifa. Amen, amen. Sawa eh? Si ni sawa hapo? Na hawa wote Mungu ametuweka hapa kwa ajili ya nafasi ya kuweza kusimama na huduma hii. Si ni sawa? For one way or the other tumeweza kusimamisha huduma hii. Kuna wamama wawili hapa. Mmoja namuita Mama John, wakati ule alikuwa anaita Mama John mdogo. Hivyo ndio tulikuwa tukimuita kitambo, Mama John mdogo, kwa sababu kulikuwa na Mama John mkubwa. Sawa eh? Na wako hapa. Kwa hivyo Mama John, nyosha mkono. Sasa simuite mdogo, wakati ule alikuwa anaitwa Mama John. Kajoni tu alikuwa kadogo kama huyu hivi huo wakati. Sawa eh? Ndio maana alikuwa anaitwa Mama John mdogo. Mtoto wake ndiye alikuwa ni John mdogo, kulikuwa na John mkubwa alikuwa teenager, alikuwa Sunday school wakati ule. Jina la Bwana lipewe sifa. Alafu tuko na mama ambaye sasa tunapatia nafasi atatusalimie. Atatuambia tu kwa kifupi, tangia join ushuhuda hii nyumba ni nini kiliweza kumgusa, what transformed in her life. Amen. In a short while, kama dakika tatu, dakika 3 hivi. Kwa hivyo karibu mama, uweze kutusalimia. She is Mama Mary Masai, a very privileged member of us. Amekuwa na sisi kwa kipindi. She is asante kwa Masanyalaze yapeleka Agenze, now they have come back. Amen. She is our principal. Amen, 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 amen.
So good. Every breath that I am able, I will sing of the goodness of God. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Jamani, siku ya leo ni siku ya kupendeza. Nimekaa katika huduma hii miaka 22. I've never seen such high levels of energy. Bwana Yesu apewe sifa. Leo nimeona kumekuwa na furaha ya ajabu, nimeona kumekuwa na uwepo wa tofauti, nimeona huduma hii imechukua level nyingine kabisa. Bwana Yesu apewe sifa. Yaani mimi naenda kwingine nikialikwa wakicelebrate mpaka waite huduma, labda Rose Muhando wawe hapo, labda Solomon Mkubwa, labda sijui nani aitwe, ndio siku hiyo itakuwa kama siku ya tofauti. Kumbe sisi tunaweza kusherekea wenyewe. We can celebrate on our own. Hapa hata sijaona wageni, nimeona tu familia yetu. Na hii familia yetu kumbe tunatosha kujienjoy sisi wenyewe. Jamani, jina la Bwana lipewe sifa. Tumetoka mbali na huduma hii, tukianza.
Families. Kama sijui ni watu family 4 5 hivi. We have just come together and we are trusting God that He's going to use this servant of God, baba yetu, baba askofu. Let us appreciate this man of God. Let us appreciate the father of this house, the bishop carrier of this mission. Hakika tulimwamini tu watu wachache tu hivyo, basi tukaingia na watoto wetu wa mgongoni, wa tumboni, hivyo hivyo. Haya ndio tukapata kiwanja, tukachanga changa pesa hivyo hivyo. Watu wachache tu, lakini walikuwa na moyo tu mkubwa, moyo mkubwa. Naambia wale watu wa Allidina, msivunjike moyo, msijione wachache mkaogopa. Sisi tulikuwa wachache hivyo hivyo, tukafika hapa, kiwanja ndio hiki, mawe matupu, hata hamjui mtaketi wapi, maana mtaketi juu ya mwamba na huko flat. Sasa tubonde bonde yale mawe, tutengeneze mahali kuwe flat, tupate mahali pa kuanzia. Tukabonda bonda na mikono yetu hii, na vijana wetu wakiwa wadogo wadogo tu, hata hawana nguvu sana. Tukabonda bonda, tukabonda bonda, tukabonda bonda, tunabeba uji, mwenye analeta chai, mwenye analeta mandazi, sijui hivyo hivyo. Tunakula tupate nguvu, na tuna imani Mungu anafanya nini? Anatutendea. Tukaanza kujenga tu kibanda chetu kidogo hivi kidogo, mahali tukaanzia kidogo tu, kama robo ya quarter of this. Hata madhabahu yetu ilikuwa upande huo. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini tazama umbali ambao Mungu ametufanyia. Yaani nataka kuhakikishia kwamba hii ni huduma ya JMC imekubalika mbele ya Mungu. Watu wameingia wakatoka, na hii huduma imesimama. Hivi inaonyesha kwamba baba yetu alikwisha itwa na akapewa kibali, na hii huduma imethibitika, imepigwa muhuri mbele ya Mungu. Jina la Bwana lipewe sifa. Hilo ndio ushuhuda wangu wa kwanza. Nilikuwa nataka ni appreciate baba yetu na ni appreciate pia mama yetu, first lady of this house. Bwana Yesu apewe sifa. Ama mnafikiria first lady mpaka awe bibi ya Uhuru peke yake ama president? She is the first lady of this house. Bwana Yesu apewe sifa. Ni mama mpole, nyenyekevu sana. Aliposikia mume wake anaacha kuwa daktari na anafanya huduma, mi nafikiri ningeshtuka. Kama ni mimi ningeshtuka. Mzee watupeleka wapi? Ningeuliza kama yale maswali kama bibi ya Abraham angeuliza, ondokeni twende, twaenda wapi? Tuna mashamba yetu tumejenga hapa, tumethibitika, twende wapi? Lakini mama alipokea, na katika upole wake, nataka niwape leo jinsi mimi nilivyojiunga katika huduma hii. Nimejenga nyumba yangu hapa Likoni. Sasa ni Sunday, siwezi kukaa nyumbani, lazima niende mahali nikaombe. Nikamwambia Mungu asante kwa ajili ya nyumba nzuri amenipatia, ambayo nimeiomba siku nyingi na Mungu akanijibu. Sasa nikasema mimi nilizaliwa katika misingi ya SK, so nikatafuta SK Church na nikaona kulikuwa kuna kibao cha SK hapo. So nikafikiria SK Church iko hapo, nitasaidika. Lakini nilipofika pale nikakuta JMC. Bwana Yesu apewe sifa. Nikamuuliza mama, SK iko wapi? Akaniambia iko huko, kama utaenda sijui utachukua vipi uende. Sasa sijui Likoni vizuri, hata muda pia ulikuwa umesonga. Akaniambia pia umekaribishwa hapa tuabudu. Nikavunjika, nikasema mahali Yesu anapoinuliwa, that is where I belong. Na nasikia sifa zinamuinua Yesu. Mama akanikaribisha. That is how I was ushered into this mission. Jina la Bwana lipewe. Kwa hivyo mama, you are very special. And I don't regret kwamba ulinikaribisha ukanipokea. I've never regretted a day in my life. Kwa sababu nimeona baraka juu ya baraka. Jina la Bwana lipewe sifa. And because mama ulinifanyia huduma ambayo imenibariki, imeniinua, imenithibitisha. Nilikuwa na imani nimeokoka, lakini nilikuwa sijathibitika sana. Nilikuwa nimeokoka lakini bado na uoga. Jina la Bwana lipewe sifa. Nilikuwa naogopa ogopa mambo mengine, nafikiria I can't trust so much Jesus. Pia na mimi lazima nifanye bidii zangu. Jina la Bwana lipewe sifa. Nitumie labda akili yangu, labda nitumie uwezo wangu, labda nitumie pesa zangu. Siamini kabisa 100% kwamba naweza kumtegemea Yesu na akanifanyia jambo ambalo sijaona kwa maisha yangu. Mama wa First Lady, because of that, I have a small gift for you. I want to appreciate the love, because if it were not for that love, kama usingenikaribisha, sijui leo maisha yangu yangekuwa vipi. Jina la Bwana lipewe sifa. Mama, naomba uchukue hii zawadi. Asante kwa kumwamini baba yetu. Asante kwa kumsupport mpaka tumefika umbali tumefika.
Hallelujah.
Sasa nataka nimetoa historia fupi kuhusiana na hapo. Nikiwa katika huduma hii nimemwona Mungu amemuita baba askofu wetu na amemthibitisha. Watu wamekuja na kuenda, lakini neno limeendelea mbele. Hatujarudi nyuma. Nimeona misingi ya kanisa hili tukiwa wachache hadi sasa tumekuwa wengi. Kwa mimi huu ni ushuhuda kwamba Mungu yuko mahali hapa. Imagine tu families mbili tatu tunafika hapa, hata tu watoto wetu wakicheza, walicheza kwa michanga, wakija wamechafuka, sisi wamama tumechafuka, lakini angalia vile sasa tumekaa katika ustaarabu, hata joto hatusikii. Hello, jina la Bwana lipewe sifa.
Amina.
Anaangalia nafasi ya Bwana jinsi ilivyopangwa, inapendeza. Jina la Bwana lipewe sifa. Ya, sikufikiria tutafika this far, lakini Mungu ametuwezesha kuona mambo haya. Nimeona tukiongezeka, kanisa limepanuka, limependeza. Nimeona wahudumu wakifanyika hapa hapa, kama vile unaona tu vijana wetu wanasema walikuwa wadogo wadogo, small boys, lakini wanampenda Mungu. Kama vile tu hawa teenagers, unaona vile wana dance, they are dancing, they are just like that. Imagine now we are seeing pastors, we are seeing doctors, we are seeing engineers, teachers, businessmen wakithibitishwa na kuongezwa. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Tuliona tu watu wakiuza mayai pale feri. Walipoingia wakafunguka wakawa wholesalers. Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Can you imagine kutoka kuuza mayai mpaka hapo? Si ni Mungu huyo?
Ni Mungu.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Amina.
Nimemwona Mungu mahali hapa, watu wakipanda, wakipanda, wakipanda tu, wakiongezeka, wakikua mahali hapa. Wengine wamekuwa kwenda kufungua huduma, wengine wamekuwa wameoa, wengine wamekuwa business zao zimepanuka. Hey! Mpaka tunamwona leo kijana wetu Mwashuma ana drive. Halo. Ni kukua. Tumeona wana nyumba zao wakiwa katika hii huduma tu, tukimtegemea Mungu. Nimeona hata mimi imani yangu ikikua. Nakumbuka nilipokuja the first Tu vile nilipokuja, shetani akasikia wivu sana, akanipiga attack, akaleta wezi wale ile gang sijui ya 40 40 what, walikuwa wanakuja vijana wengi tu wahalifu, wanagonga milango, wanavunja, wanaingia ndani, they take anything they want and they took everything, lakini they spared our lives. Watoto wangu vijana ndo walipigwa vibaya, wakaumizwa sana, lakini wakatibiwa wakapona. Sasa mimi nikawa na uoga sana, kaweka watchman Masai wa mbele na Masai wa nyuma. Kaja nikamweleza baba my plan, kaambia baba, nao vigelegele si Masai wa left right, hata sijui na wa upande huu na wa upande huu. Baba sema haiendi hivyo. Baba ndio aliwafukuza. Jina la Bwana lipewe sifa. Akaniambia alindaye bila kumuita Mungu wafanya kazi bure. Basi wakaondoka, na nilikuwa nawalipa pesa nyingi tu kwa sababu nimeogopa. Tukaja tukapigiwa neno pale nyumbani, neno likawasha moto, likawasha moto, wakaniogopa, wakasema yule mama Mkristo yule watu wake wamekuja. Fanya maombi pale kwangu, kukaogopeka kabisa, yani moto wa kuotea mbali. Sijawahi tishwa tena, nikathibitika. Jina la Bwana lipewe sifa. Na wale wezi hawakuchukua round, sijui walienda kuiba wapi, wakapigwa bunduki wakafa, wakakaa hapo kwa barabara siku nzima, watu wakipita wakiwaangalia. Hata mimi nikaenda nikaangalia, nikaona ni mmoja yule nilimuona kabisa hivi akipita dirishani kwangu amebeba TV yangu, nikamwona kabisa ni huyu. Jamani, tusicheze na huyu Mungu. Nimeona uponyaji mahali hapa, nimeona kama Pastor Ngula alivyosema, ameeleza vizuri sana katika neno la mchana, kuponywa magonjwa yote na kupata taji ya upendo na kupata taji ya huruma. Niliona Mbaraki Girls ikipona. Mimi nilikuwa principal pale. Tulikuwa tumetoka kwa crusade. Tulikuwa tunapenda kwenda crusade sana sana. Naomba Mungu atufungue tena 2024 tuanze kuingia tena kwenye hiyo huduma ya crusade. We need to harvest more and more. Manake tunaona dalili vile zinaendelea, wakati umeisha. Christ is coming very soon and we need to, hatutaulizwa mambo mengi, ulijenga nyumba ngapi, una watoto wangapi? Tutaulizwa how many souls have you brought to Christ? Maana wewe ulimjua Mungu, ulihubiria wangapi? Sasa lazima tupige injili. Ninaomba Mungu turudi pale tufanye zile crusades baba, zile tulikuwa tunazifanya. Nazitamani sana kuziona. Sasa tulipotoka crusade Jumatatu, nilipofika shuleni, what did I find? Watoto wameanguka, wanapingirika pingirika, wamepagaa, sijui hysteria, sijui hata elewi, sijui wa pepo, sijui wamepandisha. Yaani kuna lugha nyingi tu zilikuwa zatumiwa, kila mtu alikuwa anatumia lugha yake. Labda madaktari waliita hysteria, wale walisema wamepandisha, wale wanaijua, wengine walisema ni vile kila mtu alivyoielewa. Watoto wengi tu wamepagaa. Mimi nimeita watoto wangu wa Kristo na mimi ndio Christian. Tulikuwa tuna madamu moja, we were only two Christian teachers, the rest were Muslims. Hata bodi yenyewe ni ya Muslims. Wanafunzi 90% ni Muslims. Sasa sisi 10% tukajiita, tukaenda tukaambia sisi tuombe. Wao hawakushikwa, lakini ile timu nyingine walifanya nini? Walishikwa, wanapingirika pingirika kutoka hapa mpaka pale, nyongora nyongora hivi kama nyoka. Kulikuwa na drama nyingi, hata mimi nashangaa. Nimeita director of education, akifika shuleni tumeshtuka sote. Ambulance imekuja, wapelekwa hospitali, wameambiwa wakipelekwa hospitalini watakufa. Matambiko yakafanywa pale kwa compound yangu, mbuzi zikachinjwa, ibada fulani zikafanywa za Salaam, hazikunipendeza, na nilipokuja kuleta ripoti hiyo hapa, sema sisi tutafanya kikwetu. Kikwetu sisi tunafanyaje? Tunaita damu ya Yesu. Basi Pastor Kazee alienda mahali pale. Jumamosi ilikuwa ni siku ya Wakristo. Imagine tulipewa kibali na wazazi wakaja. Wazazi wetu wengi si ni hao wengine tena, wakaja kwa wingi na wakatulia kwa ibada, na tukafanya ibada na katika jina la Yesu, na tukataja damu ya Yesu, na hiyo pepo ikaenda, na tunavyozungumza mpaka leo haijaonekana tena. Shule zikipagaa, maana sisi tutolewa kwa TV, huwa naulizwa, endeni muulize yule principal alifanyaje. Jina la Bwana lipewe sifa. Nimeona uponyaji, nimeona Mungu akiniponya hata mimi, akiniponya kwenye accidents, ameniponyesha kwenye surgeries, ponya 6 accidents, nimefanya 6 surgery na Mungu ameniponya, ameniponya kabisa, na akanipa moyo wa kushukuru, kushukuru hata katika hali ngumu. Jamani, utasema hata ukifiliwa utashukuru? Halo, inaweza kuwa ngumu, lakini kwa sababu nilifundishwa hapa hapa kushukuru, nilipofiliwa na kijana wangu wa miaka 29, nilifanya ibada ya kushukuru. Jina la Bwana lipewe sifa. Yawezekana, siseme haiwezekani, nakwambia yawezekana. Na hii huduma ndio ilisimama na mimi, ndiposa nikaweza. Nisingeweza, hata ningechizika. Wale wanajua uhusiano wangu na huyo kijana wanajua kwamba yani vile ni kama nilikuwa nimetolewa sehemu kubwa ya mimi, lakini hii huduma ikasimama na mimi, wamama wakanishikilia. Huyu mama first lady akanishika, natetemeka, hata siwezi kula, hata sijui nishike wapi, kila mahali kumeteleza. Lakini walinishika hao wamama wa nyumba hii, wakanithibitisha mpaka nikafanya ibada ya kushukuru. Jina la Bwana lipewe sifa. Jamani, mtu hajaona mapenzi katika huduma hii, sijui ana shida gani. Hata ilipofika 2020 nimepata shida hii ambayo ilinifanya nikakuwa paralyzed. Bado hii huduma imesimama na mimi sana, ndiposa mnaniona bado nina furaha. Ingekuwa ni kwamba saa zote naletewa ufariji, saa zote niko kwenye watu, nenda mkamtie Mama Mary moyo, kila watu wakiamka, hakuna biashara ya kuhubiri. Ingekuwa kila siku watu wakiamka Mama Mary analia, endeni huko. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini imenishika na ikanitia moyo na nimethibitika. Nimeona upendo katika nyumba hii. Jina la Bwana lipewe sifa. Kwa hivyo nasema jameni, ni mengi, hata nimefupisha, hata mengine nimeruka, lakini nataka niwaambie tuko mahali palipo sawa. Hiyo ndio habari njema nimewaletea kwamba hii si huduma, hatubahatishi kwenda mbinguni. Hapa hatusukumi hati uanguke ndio miracle ionekane. Halo, ama kuna mmoja huwa alisukuma? Hakuna. Lakini nimethibitika kiasi cha kwamba sitetemeshi. Hata wengi wamekuja wakiniambia ungeenda kwa Ezekiel polepole tu ungeenda, hata naweza nikakulink, naweza nawaambia hapana, niko mahali palipo sawa kabisa, na kwa sababu nimesimamishwa na huduma hii, nina furaha moyoni mwangu, nimepata amani, matunda yote ya Roho Mtakatifu na ya furahia. Jina la Bwana lipewe sifa. Pata peace, peace that surpasses even my own understanding. Hata wengi wakiniangalia wanashangaa, wanasema how did you manage? How did you manage? Even my doctors, they are surprised, they knew I'm gone. Kwa sababu wengi wakipatwa na shida kama hii.
Ninawaomba mpate kituo, na mwingine jirani yako kama bado anahangaika hangaika na hanyahanya, mkaribishe apate kituo, na jina la Bwana lipewe sifa. Asanteni sana. Glory to God.
Amen. Asante Mrs. Mary Masawe, one of our longest serving members hapa, ndio maana nimekuwa na subira. Amen. Amina. Najua kuna nafasi tutampatia mzee wetu, lakini kabla ya pale nataka niwakaribishe hawa vijana. Kuna mmoja wa post covid nataka nimshike sasa hivi ajiandae. Hawa maengineer nataka watuambie, so they be very brief. The engineers are going to give us a testimony. Amen. Appreciate the Lord. Naanza na Maluki, Engineer Maluki from Makueni County, alafu Engineer Peter from Nairobi County. Haya, karibu Maluki. How you came in, brief. How you came in, what transformed you, and what changed in your life. Jina la Bwana lipewe sifa. Amen. Amen.
Bwana asifiwe. Haleluya. Hamjambo. Na mimi si jambo, naitwa Michael Maluki. Nimeokoka, nampenda Bwana. Nimeoa, niko na mwanamke mmoja. Mungu ametubariki na watoto watatu na wamewasalimia sana. Wameniambia nikija nyumbani nisalimie wazazi wangu na nisalimie wamama, wababa, vijana, teenagers na wale wote wale tulikuwa hapa. Nilikuwa hapa, nishikia hapa pastor. Nilikuwa hapa 20, niliingia hapa 2015, 16, 26, 206. 206 ndio niliingia hapa. Wale mlikuwa hapa last Sunday but one, niliwaambia kile kililifanya nikae hapa. Soda tu. Soda ndio ilifanya nikatulia hapa. Nilikuja siku moja nikirandaranda huku nikitafuta vibarua, nikapita nikakosa vibarua huko chini Magwangwani, tulikuwa tunakuita Magwangwani. Nikakosa kibarua Magwangwani. Na sasa nikirudi hivi jioni, nilikuwa nakaa pale karibu na kwa Mama Mary. Kuna nyumba hapo, tulikuwa tunakaa makazini zangu karibu watu sita kwa room moja. Sasa nikapita hapa nahisi njaa, nikaona moshi, nikaona chakula inapikwa, watu wanagonga gonga mawe vile Mama Mary anasema, na mimi nikasema acha niingie na mimi nigonge mawe na nikule. Tukagonga mawe tukakula githeri. Pastor akasema kesho tuje kanisani, na hivyo ndio ilifanyika. Mimi sikuhubiriwa ama kwenda krusedi, nilijileta mwenyewe. Kwa hivyo nilijipata tu nimeingia, na nilipoona ni watu wanamtukuza Mungu. Nilikuwa nimetoka kwetu kule Kaloleni Kilifi, najaribu kutafuta maisha, nimetoka Nairobi, nilikuwa nimemaliza form 4 2004 ndio nilimaliza form 4. So 2005 nikaenda Nairobi, maisha haikuwa, ikashindikana, nikaenda Mombasa, ndio nikajipata hapa JMC. So to cut the long story, we will come and do it another day, because nipatie nafasi pia watu wengine, nisiharibu utamu sana. Nataka siku moja tukuje tunene, wale wa nyumbani sasa, wale Mama Mary amesema wale sio wa kupita, wale wa kutulia, mkitulia tutakuja tunene vizuri yale ya nyumbani. Lakini nataka niwaambie jambo moja. Hapa ndipo tulikulia. Kina Pastor Mulo huyo alikuwa kijana, I was a young person. Tulikuwa tunaenda kwa pastor, kwa bishop na mami kule Kiwerera kukula huko. Kwa sababu tulikuwa tunakimbilia, tulikuwa tunaona kama kuna tukifika pale unajua kwa mtumishi huwezi kukosa chakula. So tukiwa vijana Mulo hawa kina Edward, kina wapi Ali, nimeona Ali hapa.
Kina Lee, we used to go there just to most of what was taking us there ni chakula tu. Na tuambiane tu kweli. Tumehubiriwa hapa, tumecheza, tumeruka, vile tu tumerukaruka hapa na vijana. Na sasa jioni hujui unaenda kula nini? Ah, unasema hata tukimbie kwa mchungaji tukamsalimie. Acha nifungue roho leo, Bishop utanisamehe. So tukifika pale, mama mchungaji ako kule kwa jiko anatengeza tengeza na kina Enoch ni wadogo hizo wakati. Anajua hapa huko jikoni na kwa mchungaji hakukosaki chai. So tunapata chai kwanza, kinatutayarisha tayarisha. Na hatuna haraka ya kuenda mahali. Kwa sababu tunaenda wapi? Sasa tukimaliza jioni karibu saa 4 saa 3 ndio sasa kiguna njia tunarudi hapa. Kuja kulala kwa hii madhabahu hapa. Kwa sababu hatukuwa na mahali kwa kukaa. Na ilikuwa na utamu wake hiyo huduma huo wakati. Yeah, so na hapa hapa ndio tumekulia. Let me just cut the long story short that I am a son of this place. Bishop na mami ndio wamenikuza, ndio walifunga harusi yangu hapa 2012. Hapa hapa tuko hii kanisa. Na vijana wale tumekuwa pamoja hapa. Nimesema siwezi kukosa kuja kwa hiyo kutoa shukrani. Nimetoka Makueni, nimekuja, niko na shughuli za kufanya hii wiki yote na next week nitakuwa Mombasa for the next 2 weeks. There are some things I'm doing ambazo Mungu pia amenibariki, ambazo ilikuwa tamanio langu huo wakati. Na kwa sababu hiyo nilipokuwa naongea na Pastor Mulo jana, nikamwambia nitakuja, lazima nikuje nyumbani nitoe shukrani na niseme asante kwa wale ambao tumetembea hii safari. Ukitulia hapo kwa Bishop Mzae, sisi unatuona hivi, tulikuwa Mama Mary vile alikuwa anasema, nilikuwa nafikiria aliposema mambo ya kuuza mayai ananitaja mimi. Niliuza mayai pale feri. Nilikuwa nauza mayai. Ah, wacha tu wewe. Nataka kumalizia nishukuru watu wawili. Maanake niko na story ndefu sana ya kuwaambia vile Mungu anaweza akakutengeneza, kutoka kuuza mayai mpaka sasa hivi nikiwa kule Makueni ama roads engineer is, hata huwezi explain, haingii kwa akili. Tukiwa na kina Edward hapo, tukibeba maspika hapa, tukiosha madhabahu hapa chooni, hizi rangi hizi si ndio tulikuwa tunapaka, si ndio tulikuwa mafundi huku. Tulikuwa hatuna pesa za kulipa mafundi, so sisi ndio mafundi. Tunapaka paka, tunajenga wenyewe. It's not, ukiona tiles usifikiri hizi tiles zimetoka tu hapa. And to where God has taken us, I always tell people there, when you see me, ni ile unasema I wish I met you earlier, lakini ukionyeshwa hiyo earlier utatoroka saa hii. I wish I met you earlier, but ukionyeshwa hiyo earlier, inahitaji uvumilivu mwingi sana. So I want to finish by appreciating two people. And sio kwamba nyote si special, but wamegusa moyo wangu katika maisha yangu. One of them is Mama John. Mama John, njoo hapa. Leo nitakusimamisha. Mama John, nimesikia Mama John tulikuwa tunamuita Mama John mdogo. Huyu mama ndiye alikuwa anatulisha tukiwa hapa. Huyu mama na hakuwa na kazi, na sisi hatukuwa na kazi. Na yeye alikuwa na sisi ni wa kuosha kanisa. Sasa akipika chakula tunajua tutaoshaosha, lakini kuna kamoshi pale kwa Mama John. Lazima tukiwa na kina Mbulo, walikuwa hawajaoa kina Mbulo, walikuwa hawajaoa kina Rosi wale. Huo wakati tulikuwa wadogo. And this woman used to take care of us when she was a caretaker here. Baba John wakati akiwa anatengeneza meza na viti, and so many things. But Mama John alitulea kama watoto, kama vijana. Alikuwa anatuita watoto wangu. Na sasa tumekuwa hata sasa ni shoshi. Ako na wajukuu. Our children have grown, tukimwonyesha huyu kama mtu, they appreciate the journey we have taken.
By the grace of God. So Mama John, Mungu akubariki sana. Ulikuwa na moyo mkubwa, moyo wa kutoa. Mimi nataka niongee hawa watu wakijua. Ni ku appreciate mbele ya watu. Ukitaka kulia ulie, shauri yako. Ukitaka kucheka ucheke, ukitaka kublush pia blush, lakini hizo zote baraka ni zako. Manake tulikuwa tunalala hapa. Kuna ndugu yangu pia alikuwa anaitwa Boniface Kimuzi. Nimeona dada yake sijui yuko wapi hapa. Mama Faith. Na wale wengine tulikuwa tunalala hapa, akitulisha jamani, mama huyu. Mpaka akanifunza kupika keki. Akaniambia, Michael, liko lala hapa kanisani unajifanya pastor, wachana nayo kwanza. Wacha nikufunze kupika keki uanze kuzungusha zungusha huko. Akanifundisha kupika keki nikikaa na Julius, mume wa Elpina. Kwa tunakaa huko vijana wa Yesu. Akanifunza kupika keki, nikaanza kuzungusha keki, nazungusha zikikataa kuisha tunakuja tunazikula na yeye. Anisaidia kukula na kina Jennifer. Sasa Jennifer nimeona wamekuwa wakubwa, kina Joshua, kina John, kina Mary, you know. And you may laugh at it, but it was a journey. You know, God was preparing for big things for us. The things we are doing now, when you compare what we used to do, that is just a little bit I'm sharing with you. And so, huyu mama, hata ukimwona azunguke, hata aende wapi, atarudi tu hapa. Sababu hapa ni nyumbani. Hata wale wote ambao walikuja wakapita wakazunguka, kuna time tu utarudi nyumbani. Na Michael, sisi tumeenda, nilitoka hapa 2015, nimezunguka Makueni, nimeenda Kitui, nimeenda Taita, lakini nyumbani ni nyumbani. And so God bless you, Mami. I and my wife, we love you. My kids also love you. This church loves you. Bishop and his wife wanakupenda, na hii kanisa wanakupenda. Sasa niko na zawadi hapa. Niko na zawadi ya mama. Unajua mama naye lazima apewe ka kitu. Hii leso wale wapige picha waandike, waweke kwa mitandao. Inasema asante mama na pongezi. Na pongezi kwa yako mema. Asante mama kwa pongezi na yako mema. So God bless you Mama John. Mungu akubariki sana, na vile ulituombea na ukatubariki, tunazidi kubarikiwa kwa sababu ya maombi yako.